Nilivyo navyo. Inua sauti yako ya shukrani kwa Yesu Kristo. Uhai, neema.
Pastor, karibu sana. Karibu sana kwa somo fupi na ibada hapo ya Jubilee ya leo. Karibu kabisa.
Ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ina tukusanyika hapa kwa ajili ya Jubilee ya mama. Mama, Bwana kubariki sana. Yaani semeni amina. Hivyo nipongeze wale ambao wamezaliwa tarehe karibu na hiyo, ambao wanaadhimisha pia siku zao za kuzaliwa. Mungu azidi kuwapa maisha marefu yenye afya njema na amani ya moyo. Mi pia ni mmoja wa waalikwa, niko hapa na familia yangu yote iko hapa, na tumeliheshimu jambo hili. Aliponiambia jirani yangu, ndugu yangu Bwana Amoni, tukaacha yote, familia yangu yote tumehamia hapa. Kutambua miaka tunayopewa ni jambo la ibada, kwa sababu ni kutambua kwamba maisha hayo sio ya kwetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Biblia imejaa mifano mingi ya watu ambao miaka yao ilitajwa ili kuonyesha kwamba Mungu alivyowapigania katika maisha yao. Nakumbuka mzee Yakobo alipofika Misri akifuata mtoto wake Yusufu, Yusufu akampa upendeleo wa kwenda ikulu kwa rais, kwa mfalme Farao. Katika mfalme Farao alimuuliza, miaka yako ni mingapi? Akamtajia miaka yake, alikuwa na miaka 130. Akamaliza kwa kifupi historia ya maisha yake, na hiyo inakiri uwepo wa Mungu. Lakini pia kuishi sio garantii, unajua eh? Yeah, sio garantii kwamba lazima niishi. Kama mama tungepa nafasi angaliza ambao walizaliwa au ambao sasa hivi wengi tu hawapo. Kwa hiyo kufikia hapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Kivile kuna michango mingi ya maisha ambayo hufanya mtu akaishi maisha marefu. Kuna nafasi ya Mungu, lakini vile kuna nafasi ya mtu mwenyewe na watu wanaomzunguka. Nani hapa ni mwepesi wa kufungua Biblia yake kwa haraka na akasoma? Simple, Bashemeji, sipo? Naweza nika ya, hebu tuangalie mambo machache alafu nitasema kitu kidogo kuhusu siri ya kuishi maisha marefu na jinsi ya kuyakabili maisha ya uzeeni. Mama huyu ambacho nimekipenda kwake, rafiki yangu, miaka hiyo, lakini mimi huwa napita nje, mimi nakaa chini huku mchana, huwa kama wakati ule wa hari huwa anakaa hapo nje, hata kama napita ukimsalimia anakutaja kwa jina. Niko kule barabara lakini ananijua kwa jina. Ananiambia, Mlisha Mjema ni wewe? Hey, Pastor Mjema ni wewe? Anasema ni mimi. Ananijua kwa jina. Bado dishi halija. Sasa watu wengi wakizeeka dishi lina ehe, lakini mama huyu mpaka sasa hivi hapo dishi liko. Jamani, semeni amina. Yuko vizuri. Sasa nini hufanya mtu akazeeka vibaya? Katika semina zangu nimefungua mradi wa kusaidia wazee wasizeeke vibaya. Kuna watu wanazeeka vibaya. Unakuwa mzee msumbufu. Unasumbua sumbua watu sababu ya uzee wako. Zeeka, nimeomba Mungu anipe uzee mzuri, nizeeke kimya kimya. Nisiwe mzee msumbufu, niwe mzee mtulivu, mzee aliyeridhika na mzee mwenye shukurani. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 2, hebu soma fungu la 36. Kuna huyu mama aliyezeeka. Hebu soma habari zake jinsi alivyokuwa mzee, alichagua kuishi maisha ya aina gani. Uendelee tu mpaka nitakapokuambia basi.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri. Na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake.
Shika maneno, amekaa kwenye ndoa miaka mingapi?
7. Naye ni mjane wa miaka 30, 84. Haondoki katika hekalu.
Ndio.
Ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Basi. Hivi huyu bibi alikuwa na miaka mingapi nadhani? Amesema miaka yake ilikuwa miaka mingapi? Mingi, mingi. Mingi. Ila amekaa kwenye ndoa miaka 7. Baada ya kuwa sasa kabaki kwamba alifiwa au aliachwa, lakini sasa amekaa peke yake miaka 80 na unadhani alikuwa na miaka mingapi?
Tuseme aliolewa na miaka mingapi basi? 20 roughly. Alafu akakaa kwenye ndoa miaka 7, 27. Sasa amekaa mjane peke yake miaka 84. 27 ongeza 84, jumla ngapi? 110 na ngapi? 111. Sasa katika maisha yake amepunguza mambo mengi, ana mambo haya tu: kufunga, kuomba, kufunga, kuomba. Mwisho akaamua kuhamia wapi? Kanisani. Kazi yake funga, kuomba. Yeye na nani? Mpaka kieleweke. Haleluya. Yaani kati ya mambo ambayo huwa tunakazia kwamba katika umri mkubwa chagua kubaki katika maisha ya ibada kwa mahusiano na nani? Sababu sasa ya dunia yameshatosha. Kuna watu wanakuwa mzee lakini bado ni mzee, lakini bado ana mambo ya ujana ujana. Mzee lakini bado ana mambo ya ujana ujana, bado unakuta kwenye mambo ya ujana ujana. Kisha kuwa mtu mzima, chagua kusimama upande wa Bwana. Lakini pia kuna siri ya kuishi maisha marefu. Kuna mtu, hebu soma naye habari zake katika muda huu ambao amenipa MC Emily nimekaa naye Lindi ukiwa na Ima yuko wapi? Ima yuko wapi tena? Yaani nilikaa nao Emily alikuwa tulikaa nao Lindi miaka 24 iliyopita. Lakini hakuwa hivi. Sasa hivi alikuwa pande ya mtu analipa na change na baki. Hebu soma nami Wafalme wa ule sasa huyu mzafu nitakwambia huyu mzee habari zake. Wafalme wa Kwanza 1:1 mpaka 5.
Mpaka 5 anasema, Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme na
Atafutiwe.
atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtukuze, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto.
Amtunze.
Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mwote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwake kwa mfalme.
Abishag Mshunami.
Naye kijana huyu alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua.
Asante. Mfalme Daudi amezeeka sana. Wakafunika blanketi bado kanatetemeka, si ndio? Blanketi ya pili bado, blanketi ya nne. Wakasema huyu sio wa blanketi. Atafutie msichana amkumbatie ili joto la ujana limpe chaji nani? Nadhani hiyo ilikuwa style walioiona kwamba labda itafaa kipindi hicho. Kwa hiyo wakamtafuta binti anaitwa Abishagi. Yaani Daudi hapo alikuwa amezeeka, ni wa kuanika na kuanua. Mkimwacha nje mkamsahau, jua likampiga hawezi kuondoka. Mkimwacha nje mvua ikanyesha hawezi kuondoka. Yaani ni hawezi, ni wa kuanika na kuanua na kufunika blanketi. Kwa mawazo yako wewe niambie, unadhani alikuwa na miaka mingapi? Kwa makisio yako, mtu ambaye amekuwa hivyo, amechoka, hana nguvu, ni wa kuanika, ni wa kuanua, ni wa kuingiza, ni wa kutoa. Zaidi ya miaka 100. Yes, you are right. Sasa ngoja unajua nazungumzia siri ya uzee mwema. Sasa kwa taarifa yako, Mngereza. Kwa taarifa yako, Daudi huyo katika hicho kitabu hiyo anaelezwa hapo alikuwa hajafika miaka 70. Mwambie mwenzako shangaa na wewe. Ima alikuwa hajafika miaka 70. Lakini amekwisha kabisa, ni wa kuanika na kuanua, ni wa kutoa na kuingiza. Nini kilimchakaza Daudi? Kwa sababu miaka yake inahesabika. Daudi anakuja, unajua sasa leo tunazungumzia habari ya mzee huyu, tuzungumze siri ya kuwa na uzee mwema. Daudi huyu anaanza kuonekana mara kwanza kwenye screen za Biblia kwa Samueli sura ya 16. Pale Samueli nabii anapotuma kwenda kwenye nyumba ya Yese akatafute mfalme baada ya mfalme Sauli kuharibu. Kwa hiyo ndio mara kwanza Daudi anapotajwa, ambapo Samueli anakwenda kumtia mafuta, na pale alikuwa na miaka 15. Sasa kama unafanya hesabu za kujumlisha ili tujue umri wake huyo mzee huyo, Miaka 15 ndipo anaanza kutajwa, lakini alikuwa hafahamiki kabisa. Akatiwa mafuta lakini ni kwa siri, maana alikuwa bado kuna mfalme mwingine bado tena mtata anaitwa Sauli. Miaka 15 hiyo andika. Baada ya hapo Daudi ikapita miaka 2 ndio akamua Goliath kwenye uwanja wa vita. Hapa sasa ana miaka mingapi? 17. Ndio sasa akawa public figure, ndio akawa mtu mashuhuri ambaye anafahamika ndani na nje ya nchi yake, ndio mtu maarufu kwa mara ya kwanza baada ya kumua Goliath miaka 17. Kila hivyo tena bado tena hakuwa mfalme mpaka tena ikapita miaka 5, ongeza 5. Ngapi? 22. Baada hapo sasa Daudi akawa mfalme katika eneo la Hebron peke yake. Hebron ni kule walikuwa wanaishi kabila yake ya Yuda, sio Israeli yote. Akawa mfalme wa Hebron peke yake miaka 7. Ongeza 7 hapo. Mingapi? 29. Baada hapo sasa alipoongoza wale Hebron peke yao, wakabarikiwa, wakawa wacha Mungu, taifa likastawi. Israeli hao wote sasa wakampenda, wakasema jamani, tumchukue kijana huyu atuongoze Israeli wote. Ndipo sasa wakamwendea kule akamwambia sasa hamisha ikulu yako Yerusalemu, utawale Israeli yote. Kwa hiyo ndio akahamisha ikulu yake Yerusalemu, akatawala sasa Israeli yote miaka 33. Jumla mingapi? 29 ongeza 33. Mingapi? 62. Ndio umri wake huo. Ndio umri wake. Na hapa unge hapo tuna labda tuna zaidi ya hiyo. Lakini huna dalili za kuchakaa na kufunika blanketi hapo. Au kuna mtu anaye dalili za kufunika blanketi hapo? Na kuanikwa na kuanuliwa. Sasa nini kilimshakaza Daudi mpaka akaisha? Labda sasa unajua hapa, unajua mimi ni mhubiri, naweza nikahubiri hapa mpaka jioni. Sasa leo sihubiri, lakini sasa nikwambia kwamba style ya maisha, ulaji, misongo ya maisha hufanya mtu akazeeka haraka. Kampani ya maisha hufanya mtu akaishi maisha marefu. Daudi katika maisha yake alikuwa busy, alikuwa wanasema alikuwa busy na W tatu. W ngapi? Ya mzee msomi yuko hapa. W ngapi? Moja, alikuwa busy na worship. Worship ni nini? Ibada. Hiyo ni W ya kwanza. Pili, alikuwa busy na war. War ni nini? Vita. Tatu, alikuwa busy na women. Nini hiyo? Wanawake. Mambo mangapi? Yaani ukiona Daudi anapita, mambo mangapi? Ama anaenda kwenye ibada, ama anakwenda vitani, ama anafukuzia nini? Totos, ndio eh? Yaani ndio ilikuwa maisha yake hayo. Sasa watu wanasema kwa nini Daudi azeeka haraka? Sasa mtu anayepigana vita huku mara atake kuuawa, ukisoma maisha yake baki ilikuwa ni ya purukushani, mara anakimbia, mara anakosokoswa kuuawa, mara msongo unazeesha. Hata msongo mkubwa kama huo wa Daudi wa kitaifa, hata msongo ndani ya familia unazeesha. Wanandoa mjambo, kuna wanandoa wengi wanazeeshana na hata kufa kabla ya wakati. Niwaambie vijana ambao mko hapa, omba Mungu akupe mke mwema ambaye hatakuzeesha. Ulima ugwe kache kakukuje iyo ili yaani kwanza ukawa mwanamke alafu akakupelekesha ukazeeka kesho tu. Wanaume hamjambo, wanawake hawa anaweza kukupa raha ama akakupa karaha ukachakaa. Akasema mbona huyu jamaa amezeeka hivi, miguu haitembei, macho hayaoni, maneno ya maisha imekuwaje? Mwanamke aliyemuoa. Au ukaolewa na mwanaume mtata kuna mtu ni mdogo tu. Kwa nini wanawake waliko vijijini wanachakaa sana? Wewe tu chukulia wale mliosoma nao shule ya msingi, sasa hivi ndio waone, utafikiri wana miaka 400, kumbe ni mdogo tu. Maisha, aina ya maisha. Nitoe wito kwa wanafamilia, maisha marefu yana mchango mkubwa kutoka kwa watu unaokaa nao. Mpe amani mke wako, mtie moyo, mkubali, msifie, mshukuru. Mtu anayepongeza kila siku na kusifia mapishi yake, alivyovaa, anavyotembea, mnavyohusiana, anapata amani, alafu anakuwa na afya. Magonjwa mengi si halisi, magonjwa mengi ni kiu ya upendo. Kuna watu kuna sababu ya kila siku kulaumiwa, kusemwa, ana pressure, ana vidonda, ana kisukari, miguu imevimba, macho hayaoni. Ni mapenzi tu. We mpende uone, vyote hivyo vinafanya nini?
Vinaisha. Sio, kuna magonjwa halisi, lakini kuna magonjwa ndani ya nyumba ni sababu ya kiu ya upendo. Mtu anatamani tu asifiwe. Msifie basi mke wako, kavaa vizuri na anapita, mwambie mke wangu umependeza. Yaani hiyo siku nzima tena anatembea, nimependeza. Nimependeza. Kwa kuwa tu mume wako amesema umependeza. Sasa akavaa kapita, husemi, karudi, labda hujamuona. Anavizia useme na wewe husemi. Mwisho mwaka unaisha. Si anashangaa tu. Alafu pia matunzo kwenye nyumba tutunzane. Alafu tupeane amani. Kama mama huyu angepewa nafasi kuzungumza siri ya maisha aliyopita, lakini vile vile watoto wake wakamkubali mpaka leo wanamfanyia sherehe, ni mahusiano. Niwatie moyo wazazi mlioko hapa, hawa watoto watunzeni. Kama watoto wako ulikuwa unawapelekesha tu, ukizeeka utashangaa. Unajua ukienda Ulaya mzazi akizeeka anapelekwa kwa nyumba za kulea wazee. Sasa mimi nikafanya utafiti kwamba je, hivi mtu akijenga nyumba ya kulea wazee Tanzania atapata wateja? Kwa nini? Familia zetu zina bondi. Waafrika, baba yetu akizeeka au mzazi kama hivi, tunapenda ndio tuwe naye karibu zaidi. Mama Nanzia ubarikiwe. Umekaa na huyu mama muda mwingi sana. Mimi ampende Amina. Mama huyu abarikiwe sana. Amekaa naye sababu sasa hiyo ina bondi na mzazi, na kukaa na wazazi ni baraka mkubwa. Baba yangu, wazazi wangu sasa hivi hawapo. Alianza kuondoka mama. Mama alifariki 2018. Walikuwa wanapendana sana. Mama kafariki 2018 akiwa na miaka 76. Sisi tunaishi Tanga. Sasa alivyofariki baba akakosa mwelekeo. Tukaanza kubembeleza. Alikuwa na sukari, akawa na sukari. Alikuwa na pressure, akawa na pressure. Tukamchukua nikakaa naye hapa. Wale mwana mzee walikuwa hapa wakati ule wa ile corona. Lakini bado kila mara anamkumbuka nani? Mke wake, kwa sababu alikuwa na urafiki wa karibu sana. Tukakaa naye, lakini naye miaka hii tu miwili naye akaondoka. Sasa niwapongeze sana watoto wa huyu mama. Hiki ambacho mmekifanya kina baraka mkubwa. Hawa wazee wameshikilia baraka zetu. Umeelewa? Kuwatunza, kuwajali, kuwaheshimu, kuwakarimu hivi, unachota baraka katika maisha yako. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba madam yuko hivi hai, hebu na tufanye umoja, tuunganishwe katika maisha. Maisha haya ni safari. Sasa kwa sababu kuna watoto pia. Emily, naomba niruhusu niseme mfano mchache kidogo labda sijamaliza. Kuna mtu alisimulia kisa cha safari ya maisha, Bwana Amoni. Kila mtu utaona kwamba uko kwenye portion gani. Akasema ni kisa cha kitoto lakini kinafundisha kubwa. Naomba unifuate kwa makini. Anasema Mungu alimuumba mbwa. Alimuumba? Akamwambia mbwa, utaishi miaka 20, kazi yako ni kubweka na kutisha wanadamu. Miaka mingapi? Mbwa akamwambia, oh Mungu, sawa, hiyo kazi ni kubwa lakini miaka hiyo ni mingi mno. Kubweka miaka 20 nitachoka sana. Akamwambia okay, wewe unasema sema naomba unipunguzie. Badala yake ni unipe miaka 10. Hiyo nitabweka, nitatisha watu, nitafukuza. Miaka mingapi? Mungu okay. Na kweli ndio sasa hivi hiyo ndio life span ya mbwa. Miaka mingapi? 10. Baadaye Mungu akamuumba nyani, akamwambia nyani, utaishi miaka 20. Kazi yako ni kuchekesha watu. Wewe kituko uchekeshe watu, watu wacheke. Akamwambia Mungu, miaka 20 nitaishia vichekesho. Naomba nipunguzie kidogo. Akamwambia mingapi? Sema miaka 10 inatosha. Hiyo 10 akaikataa, akapewa 10. Mungu akamwambia sawa. Baadaye Mungu akaumba mwanadamu, akamwambia mwanadamu utaishi miaka 20. Kazi yako ni kula, kunywa, kulala. Kula, kunywa, kulala. Hiyo raha sio raha. Mwanadamu akamwambia, Mungu, kwanza nashukuru lakini miaka hiyo ni kidogo. Naomba uniongezee ili nile, ninywe, nilale kwa muda. Mungu akamwambia sina kuongeza, hiyo ndio niliyokupangia. Miaka mingapi? 20. Mwanadamu akafanya lakini akawa hariziki. Sasa wakati Mungu anaondoka, mwanadamu akamwambia Mungu, nina wazo. Umesema huna miaka mingine, nina wazo. Ile miaka aliyokataa ng'ombe, Miaka 40. Kwa sababu ng'ombe aliambiwa ng'ombe na kuumba. Huyo ndiye alikuwa wa mwisho. Ng'ombe na kuumba utaishi miaka 60. Miaka mingapi? 60 kabla ya mwanadamu hiyo. Kazi yako ni kutoa maziwa na kulisha watoto wa binadamu kwa miaka 60. Ulishe na kuhudumia watoto wa nani? Ng'ombe akasema, Mungu, hiyo miaka ni mingi mno, nitachoka. Akamwambia, mingapi unataka? Sema labda 20 nitaweza. Kwa hiyo ng'ombe akarudisha mingapi? Ha? 40. 40. Alikuwa amepewa 60, akasema nitalisha watoto wa binadamu na kuwahudumia na kuwalimia na kuwabebea mizigo miaka mingapi tu? 20. Akakataa mingapi? 40. Mwanadamu alipoumbwa yeye akapewa 20 ya kula, kunywa, kulala. Akasema ni nini? Ni kidogo, niongezewe. Mungu akamwambia sina ya ziada, ni hiyo niliyokupa. Asema Mungu, nina wazo. Ile miaka aliyokataa ng'ombe, naomba unipe. Mingapi? 40. Kwenye ya kwake 20 inakuwa mingapi? Akasema afu na ile aliyokataa nyani 10. Na wewe ufanya nini? Ikawa mingapi? Akamwambia afu na ile aliyokataa mbwa mingapi? Si ndio umri wa mtu? Miaka mingapi? Tena akiwa na nini? Na nguvu. Mungu akamwambia okay, umechukua wazo zuri. Basi chukua. Mungu akaondoka. Kumbe ile miaka amechukua na majukumu yake. Sio tu miaka. Ndio utagundua kwamba miaka ya kula na kunywa na kulala mwisho miaka mingapi? 20 tu ni ya hawa. Haleluya. Yaani hawa kazi yao ni kula, kunywa. Ya sasa hivi wanangu wako likizo, mimi bado nina watoto wadogo hao hapa. Wakija likizo pale nyumbani utakuta asubuhi wameamka wanapanga bajeti. Leo chapati na supu. Alafu mchana pilau. Mambo ya hela hao hayawa. Alafu anakuambia mama, leo hii ndio menu ya leo, si ndio eh? Mambo ya hela utajua wewe. Na kweli wao hiyo ndio ile miaka mingapi? Ya kula na kulala basi. Ambapo sasa hivi mitangu Nanzia ameshapita, si ndio? Yuzo hapa Nanzia tumempa familia yake, sasa hivi Nanzia amevuka. Sasa ukishavuka 20 unaingia kwenye miaka ya ng'ombe. Ya kwanza kuhangaikia kulisha watoto wa nani? Mara karo ya shule, mara kodi ya nyumba, mara kwa mwalimu mkuu, niongezee siku nitalipa. Miaka 40 unahangaika na nani? Na watoto. Hiyo sasa inaitwa miaka ya nani? Ya ng'ombe. Na wengi hapo ndio mnahangaika nayo. Sasa hata kama uko hapa unawaza ada. Januari inakuja, si ndio eh? Unawaza ada, unawaza chakula. Ujue uko kwenye miaka ya nani? Hiyo utatembea nayo mpaka ukiwa na miaka 60 sasa. Umeshasomesha watoto wako kwao. Mzee Amon akina Nanzia ameshakwenda kwao. Miaka 60 imegonga. Unaingia miaka ya nyani sasa. Umestaafu, huna kazi. Una wajukuu. Sasa hapo sasa unaweza kuwa kituko. Ukicheka meno huna, unakuwa kituko, si ndio? Hapo sasa uko kwenye miaka ya nani? Kuchekwa kila mara. Wajukuu ndio wanakutania. Miaka mingapi? 10 ya nani? Ya nyani. Unakuwa kituko. Kampani huna. Kila mtu yuko kwake, wazee wenzako hawapo, familia, watoto wako kazini. Ukiangalia TV unaangalia katuni, utafikiri mtoto mdogo, lakini hiyo sasa ni miaka ya nani? Ikipita hiyo sasa unaingia sasa miaka 10 ya mwisho ya nani? Ya mbwa. Unajua wazee wakisha kuzeeka sasa huwa unakuwa wakali. Kazi kubweka. Takuwa nikija hapo. Miguu yenyewe huna. Una shamba la machungwa, watoto wanakula machungwa unaangalia hivi hivi. Nikija huko. Babu njoo, kokocho kokocho la miguu, kokocho kokocho. Kukimbia huwezi, kuwapiga kazi kubweka tu. Wa, wa, wa. Ya habari ya mchana. Sasa wewe uko kwenye umri gani? Mimi mwenyewe najua napokaribia sasa. Kwa hiyo hiyo ndio safari ya maisha na vituo vyake. Sasa basi jitahidi basi uzeeke vizuri, usibweke bweke, sawa eh? Kama unabweka bwekea kwako basi, si ndio eh? Usibweke kwenye nyumba ya kupanga. Woo, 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 ah, ah, ah. Jamani.
Ya mchana wa leo tena tumshukuru Mungu kwa mama yetu. Sasa kwa sababu ni ibada, naomba sasa tufanye maombi maalum. Tumekuja kwa ajili ya kubariki. Naomba sasa kuna watu wenye uzee wa kanisa hapa wasimame. Kama kuna wazee wa kanisa wote, hata kama mwaka huu sio, huko huko uliko umeshakuwa mzee wa kanisa, simama kwa miguu yako uje hapa. Asante. Sasa naomba wale wenye birthday waje hapa. Bwana abariki sana. Kama pia nasikia kuna mwingine huko ana birthday, ni wewe pia. Ndio wewe hapa. Basi wewe sasa simama hapa. Wale wenye level ya uzee wa kanisa wafike hapa. Basi naomba wale wanaoweza kusimama wasimame, wanaweza kusimama wote tusimame sasa. Tunakwenda kwa ajili ya maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jubilee ya mama. Mama kaa tu, msimsumbue, kaa tu. Yaani maombi kwa ajili kwanza ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mama. Mungu tena ampe miaka mingine mirefu yenye afya njema. Vile vile tutawaombea watoto wake kwa ile ambalo mmelifanya. Mungu awabariki, awatendee mema pale mlipotoa kwa ajili ya kumkumbuka, kumtendea huyu, mmetambua huduma aliyowafanyia huko alikowatoa. Familia ya Amoni na mama Nanzia, Bwana awabariki sana. Hapa baraka zisikome. Watoto wote baraka kwenu zisikome. Umoja huu umetoka Mbeya kuja ni ishara ya kujitambua kwamba sisi ni familia all the way from Mbeya. Bwana akubariki sana mzee wangu. Bwana akubariki sana. Sasa nitaomba, ni mzee wa kanisa. Nani hapa? Nani mwenye level ya uzee wa leo hapa? Wewe mwenyewe. Wewe si lake na wewe pia. Sasa huyu kwa sababu ana birthday tumuombee. Sasa sogea hapa mzee wa kanisa. Kuna mwingine? Hakuna. Basi asante sana. Basi tutakwenda katika, ataomba huyu afu na mimi nitamalizia. Tuombe mama, tumshukuru kwa ajili ya mama. Tumuombee maisha marefu zaidi na afya njema. Tuombee familia yake izidi kuwa na umoja na maelewano na mshikamano huu, na tukio la leo liwe na baraka za Bwana. Hivi tuombe kwa ajili ya hao ambao leo wamezaliwa na ambao pia wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa, ni ishara ya kutambua kwamba Mungu ndiye anayeshikilia maisha. Mungu azidi kuwaongezea maisha marefu yenye amani ya moyo. Ukiomba na mimi nitamalizia. Baadaye tutaweka mikono juu ya mama, mikono ya baraka.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu mbinguni. Tunasema asante kwa siku ya leo ambayo umeruhusu tena tuwe katika familia hii kwa ajili ya kuenzi baraka ambazo umetupatia, lakini pia ambazo umempatia mama huyu, kumpatia miaka mingi hata kufikia 100 na kuzidi. Lakini katika mahudhurio yetu haya, Mungu tusaidie yakawe mafundisho kwetu ambao bado tunasonga kufikia angalau katika miaka hiyo panapo majaliwa yako. Lakini katika maisha ambayo umempatia huyu mama, Mungu tunakuomba na sisi ikikupendeza tupatie pia. Lakini tunakushukuru kwa vijana wake na watoto wake ambao pia wamemlea na kumtunza hata kufikia katika umri huu. Tunachokuomba sisi kama watoto pia tuna wazazi wetu, tukumbushe pia kuwajali, na hata tunapowajali wakawe na amani moyoni, maana hiyo ndio chanzo cha baraka kwa sisi watoto. Lakini pia tunaombea vijana hawa ambao pia wamepata baraka ya kupata siku ya kuzaliwa kwao, umeona ni vyema kuunganisha na tukio hili. Mungu tunaombea wapatie miaka mingi zaidi ya kuishi hapa duniani, maana baraka zote zinatoka kwako. Lakini pia hata wote ambao wamehudhuria katika tukio la leo, tunawaombea baraka na miaka mingi ya kuishi duniani. Kawaepushe na magonjwa, kawaepushe na changamoto mbalimbali za maisha. Baraka zako zikambatane nao na hata wakakumbuke katika ibada zao. Kwa nasi tunakuomba haya machache ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, leo ni siku ya furaha na shukrani kwako. Tuko hapa Baba kukupa heshima kwa sababu maisha yanatoka kwako. Umemlinda mama huyu katika maisha yake. Leo tunaadhimisha na miaka zaidi ya 100. Baba, tunakushukuru sana. Sasa ndiye Baba kumpa afya njema, kumpa ufahamu, Linda akili yake, linda viungo vyake, na Baba anapofurahia kulelewa hivi na watoto wake, ikamwongezea siku zaidi na furaha katika moyo wake. Kama kazi ya malezi uliyoifanya, amekula matunda yake, akazi kula matunda ya uzee wake. Baba, bariki watoto wake, ili ambacho Baba wamekifanya ni kikubwa, na waombea mafanikio. Wabariki katika umoja huu, wazidi enda Baba kuwaunganisha. Sasa hivi ni watu wazima nao wana familia, wengine hata wana na wajukuu. Baba, wazidishie umoja huu na kupendana na kuelewana, maana hii ni hazina njema. Bariki watoto wa mama huyu, bariki wajukuu, bariki vitukuu. Zidi kuishi nao, wakimwona mama huyu waseme kweli maisha ya kumtukuza Mungu yana raha yake. Baba mbinguni, sasa Baba tunamweka wakfu katika mikono yako, endelea kumtunza katika umri mwema huu, azidi kuwa mwenye akili tulivu, azidi kuwa mwenye moyo wa shukurani, mtenge mbali na manunguniko, mtenge mbali na lawama zozote zile. Hata kama baba akimkosea, mfanye kuwa mtu anayebariki. Akiona wajukuu abariki, akiona watoto abariki, akiona mtu yeyote abariki. Mdomo wake ukatemke baraka, na baba akitamka baraka, Baba zikapate wote anaowatamkia. Mtoto wake akatamke baraka. Hata Baba kuna ambao waliomkosea akasamehe. Hata kama kuna ambao hawakuwa sawa, Baba akasamehe, ili moyo wake ukafungukia kwa kila mmoja. Leo kila mmoja aliyekuja hapa akabarikiwe. Baba, familia ya Amoni na mama Nanzia wakabarikiwe, kwa sababu wanavuka na baba na mama huyu, baraka tele zikaja katika nyumba yao. Kwa sababu kila baba aliyekuja leo akapokea baraka tele, sababu ni jambo jema. Baba, kuna upendo ambao pia nao wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa. Ni ishara ya kutambua kwamba kila baba mwaka unapotuongezea ni upendeleo. Baba wabariki. Tunawaombea afya njema na maisha marefu zaidi yenye afya na utengamano. Baba, bariki ndoa ambazo zipo hapa, watu kuishi vizuri, kila mmoja akawe chachu ya afya njema kwa mwenzake. Tuepushe na kupeana misongo isiyo na sababu, Baba, kupeana maradhi ya kusababishiana sababu ya chuki na uadui. Tupe kupendana na kupeana afya njema. Basi Baba, sasa Baba tubariki tunapoungana hivi katika jambo hili leo. Hiyo ni siku ya baraka tele. Tuomba yote haya katika mkono wako wa baraka, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Mshike mkono rafiki yako mmoja, mshike mkono mtu mmoja aliye karibu na wewe, uinue juu mkono wake, sema Bwana asifiwe. Mwambie Bwana akupe afya njema, akupe amani ya moyo. Haleluya. Bwana abariki sana. Asante sana. Asante sana.
Utafuatilia pale kwenye YouTube, utaandika pale Askari wa Bwana. Ukiandika Askari wa Bwana, basi huyo mpiga picha ndiye anayesimamia hiyo. Wewe utaingia pale, utasubscribe, utalike pale, ukiweza share pia na marafiki nao waweze kupata hiki tulichoendelea nacho hapa, pamoja na mengine mengi ambayo Askari wa Bwana anatuwekea. Karibuni sana kwenye mtandao huo wa kijamii, ikiwa ni sehemu pia ya kumsapoti photographer wetu kwa namna moja ama nyingine.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea,